Wewe nani? Kwani umeniteka? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Nadhani unaikumbuka vyema hii sura, na nilishakuahidi mimi lazima nifanye jambo lolote katika maisha yako kwa kile kitu ambacho ulikifanya katika maisha yangu, kwa jinsi ulivyomzingua blaza yangu mpaka akaamua kunitupa wewe, siwezi kukuacha hivi hivi. Nadhani unakumbuka tu ya mwisho tulivyokutana, ulinichalazia sana Mixa kuniita mimi mwizi, nilitaka kukuibia mbele ya Bashaku, ulituna sana. Sasa basi, mimi leo nataka nikuonyeshe maana halisi ya chafu tatu. Unaiona hii sura? Hii sura imelisu mamani tu, lakini mimi na roho chafu kuliko hata hizo chafu tatu zenyewe. Sasa basi, ili nafsi yangu itulie, niwe naishi kwa amani na bla zangu huko aliko, akija kusikia nimemfanyia tukio zuri kwenye maisha yake na yeye enjoy kwa gharama ambazo amezipoteza kwako, wewe adhabu yako ni kukubaka. Funua paja, baba kashasimama.
Kwa mimi sitachukua bwana mimi hiyo pesa bwana.
Sikiza nikwambie. Pesa yangu utanipa. Hebu njoo tuongee vizuri. Aya, niambie pesa yangu umeweka wapi? Pesa yangu umeweka wapi?
Basi.
Hebu naomba niambie, sio basi. Hebu ongea.
Bimaza, tuachana aibu sasa mimi nitakosa vidogo dogo mambo mtoto vya 2000 bi mkubwa.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia mimi mambo yako ya kiuni kiuni, si ndio? Eh? Yaani mimi nimeondoka nimekuachia nyumba, najua nimemwachia nyumba mtoto wangu. Uilinde, afu unanichukulia pesa. Afu sasa hivi unaniambia habari gani? Unaniambia habari za vidogo mambo. Vidogo mambo ndio nini? Eh? Hebu niambie leo nitakuua hapa. Leo nitakuua mimi. Mimi nimeshachoshwa na mambo yako, umesikia? Watoto wenzako wanawajali wazazi wao. Wakiondoka wanawajali wazazi wao, lakini wewe ndio kwanza unakuja kuniibia mimi ndani. Si ndio? Sasa nakwambia, kwa taarifa yako leo nataka pesa yangu. Umesikia?
Nisikize basi bi mkubwa wangu, mimi si mwanao. Mimi si mwanao au?
Ndio, ni mwanangu.
Sasa mbona kama hivyo unanibatiza sasa bi mkubwa? Sasa sikiliza, shida yako si pesa, niachie sasa bi mkubwa wangu. Pesa unaipata, mtonyo unaupata ule ule yani 200,000, 200,000. Sipunguzi bi mkubwa wangu, nakuomba.
Ah, kwa hiyo kumbe kweli pesa ulichukua, si ndio? Si ndio? Una uhakika nikikuachia utanipa pesa yangu?
Bi mkubwa, pesa yako nakupa. Shida yako si pesa, mtonyo 200,000 nakupa bi mkubwa, niachie.
Sasa nakuachia. Na ole wako niletee janja janja zako. Aya, sasa nipe pesa yangu.
Bi mkubwa relax. Bora kwa kama mama Kiswahili afu ile mama yangu ile. Ya, unaelewa.
Ah. Unajifanya mjanja, si ndio? Sasa ole wako urudi hapa nyumbani, na ukirudi uhakikishe umekuja na pesa yangu. Ah! Huyu mtoto sijui nilibadilishia hospitali mimi. Mtoto kama analana vile.
Samahani mganga, nilikuwa na maongezi na wewe mara moja.
Ah, vipi huko? Kuna jipi au una lingine unataka kuongea ndugu yangu?
Ni yale yale tu mganga. Mimi moyo wangu unaniuma sana kumkosa yule kijana. Umeshindwa hata kunipunguzia kidogo yale masharti unisaidie mganga. Ninaomba unisaidie, punguza hata masharti kidogo. Nampenda sana na sitaki kumkosa kwenye maisha yangu. Yaani siwezi kuishi bila yeye. Na kinachoniuma kingine, sitaki awe naye huyu aliyekuwa naye. Yaani kama inawezekana basi wachanishe kabisa mahusiano yao.
Hapana mama, sijasema kwamba anashindwa kukusaidia, ila wewe ndio unashindwa kutimiza masharti. Nimekuambia tafuta manyoya ya mamba bikra. Kama huna hayo manyoya ya mamba bikra, nitafutie 1,500,000, alafu matatizo yako mimi nayamaliza. Kipi kinashindikana tena hapo?
Shida iko hapo hapo ulipozungumza kuhusu masharti. Yaani mimi nilikuwa naomba unilegezee kidogo.
Hiyo manyoya, sijui mamba, sijui mwene bikra, siwezi kumpata, na hiyo milioni 1 ndio changamoto kwangu. Ndio maana ninaomba unisaidie mganga, ninaomba unisaidie.
Mama, naona unaimba ngojera. Unaona udogoni wewe ulikuwa mwana kwaya. Mimi nimeshakueleza na hapa unaona mguu huu unaenda dukani, maduka ya dawa za asili. Kuna wateja nimewaacha kilingeni mle, wametoa hela. Yaani mtu unamwambia gonjwa lako linahitaji 200,000, mtu anafunguka. Wewe mama, 1,500,000 unaanza kuimba sera na unataka mambo yaishe. Mama, sikiliza, kama unahitaji mambo ya uganga uganga huyu sijui watu wakufate, hata ukitaka sijui nyumba yako ihame ile, ni hela mama. Mimi hapa ninavyoenda kuchukua hizo dawa siendi kuomba, naenda kutoa hela, napewa dawa, na kuna wateja wananisubiri huko kilingeni. Kwa hiyo mama, ninavyokuona naona we hauko serious eh? Naona nikuache kwanza utafute hela, ukiwa sawa tutafanya hiyo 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 kazi ndogo kwangu. Tafuta hela kwanza mama. Tutawasiliana sawa?
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, ala nataka nimuone yeye tu na nipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu.
Kwa sasa hivi mwanangu nataka kuniambia kwamba mama mtu nile mjengoni nini fresh kapoa yani, si ndo maana yake?
Yeah. Chuma mwenyewe kakunjua nini ile baridi barafu tu komboi pale tumepoa kiuni kisela, si unajua? Sema bado vipengele kibao yani mwanangu, mazegele yani siku baada ya siku yani anakuja mengine yani mpaka sielewi.
Sasa kama mama mtu mwenyewe kashalizia na ametulia amepoa mjengoni, kuna session gani tena zingine mwanangu?
Unajua bi mkubwa bado anazingua sana. Kama nilivyokuambia ni bi mkubwa hataki kabisa mimi niwe na binti yake. Kwa miusho na kwa kibao yani mwisho wa siku pale nyumbani yani hapakaliki kwa amani. Mara kaingia, mara anamtaka binti yake aondoke naye, yani mpaka sielewi mwanangu. Unajua sometimes nafikiria hata nihame pale, yani niende mbali ili mradi mazegele haya sio yanaendelea. Na hapo wenyewe bahati nzuri tu alivyonitimbia mageto pale anamtaka binti yake, alikuwa hayupo. Kuna mazegele fulani yametokea. Kwa hiyo kipindi mimi naenda kuyasolve na yeye ndo anajikataa. Kwa hiyo kama angemkuta sijui hata angekuwaje. Nafikiri mpaka sasa hivi angekuwa hayupo mwali pale saizi magetoni. Sema ndo hivyo tumeamaliza, lakini bado ni ngoloanje ngoloanje, si unajua.
Mimi nafikiri changamoto kama hizo inabidi kukabiliana nazo. Kwa mimi ninavyofahamu, kawaida ya vita yoyote ile ni lazima upambane nayo. Pambana mpaka uhakikishe unashinda. Na hata kama ikitokea umeshindwa, basi ni bahati mbaya. Maana askari wa kweli hatakiwi kukimbia vitani.
Kweli nimekuelewa bwanangu. Na nimekukechi vizuri tu. Ila mbali na hili hapa hivi, kuna mtoto anazingua. Na sio mara moja kumiti naye, inaonekana anataka kuniingilia kwenye akili yangu. Sasa anataka nirudishe kule ambapo mimi nishachaga zamani, unajua hiyo michezo ya timbwili. Kuna mtoto fulani hivi ana vinywele nywele hivi, inasemekana anatokea Mabangasha. Na nimejaribu kufanya research ya jina lake, watu wanasema sio anaitwa Bobo sio.
Bobo. Bobo Bobo Mapangasha. Mbona kama simjui huyo dogo? Atakuwa ni mgeni nini?
Atakuwa mgeni kwa sababu mimi mwenyewe sijamkodoa, unajua. Sijawahi kusikia jina kama hilo mitaa hiyo.
Sasa wewe mwenyewe si unajua chula kama hao sioga tunaishi nao. Kama vipi hata sasa hivi tu tuibuke tu tukamalize kazi. Kwa sababu hao watoto wenyewe wa Mapangasha hawajawahi kutamba hata siku moja kwa abishi kufa. Sasa inakuwaje unaleta unyonge kama hivyo? Twenzetu kama vipi?
Tulia mwanangu, tuliza munkali. Unajua hii michezo haihitaji hasira. Si unajua zile tili tala tunaishi nao. Ila nini? Mimi sasa hivi nilikuwa nataka nimalize kwanza hizi vipengele vya mwali na bi mkubwa, si unajua? Sababu ndo kitu ambacho kinanichanganya, sijui nalisolve vipi, sijui nalimaliza vipi ile swala, kwa sababu linanishika sana kichwa changu. Alafu huyu mtoto mimi nitajua naishi naye vipi. Mtoto mdogo tunajua asumbui, si unajua? Tunazima ndo kama kibatari. Ila ameuingia mkenge. Unajua eh? Anamkamata Sharubu Kambale. Ameuingia mkenge. Kwa hiyo mwanangu tulia. Habari utazipata. Hata mwenyewe najua naweza nikaishi naye vipi.
Wewe vipi, mbona ghafla hivyo kama chafya?
Amna blaza, mimi nilikuwa ninahitaji dawa na Kipanya ameelekeza kwamba mazingira yanapatikana hapa blaza.
Baridi wewe ishi naye tu. Mimi mwenyewe najikataa saa hizi namuwahi mama mtu pale niangalie kama kuna kipengele au vipi, si unajua.
Basi dua familia yangu.
Nyama.
Poa. Ngoja nikakuchukulie.
Poa. Kwa ulisema anaitwa nani?
Eti amesema yeye anaitwa Pangala Shaba.
Wewe mwanangu mbona mtelu sana? Wewe mbona anengeneka? Wewe alikutuma uende kwa Panga Shaba nani? Wewe unamjua Panga Shaba? Unajua matatizo yake alikuwa anafanya nyuma? Wewe asikia, yule mtu mbaya, yule adui, yule bonge la jambazi alikuwa, yaani matukio yake hayaelezeki mwanangu. Kwa hiyo wewe umemkuta yule pale tayari kashaokoka, yaani akili zake zimetulia. Unajua angekufanya nini wewe? Mbona jihangaisha askari wangu wewe? Wewe usela umeanza juzi tu. Yaani tunakufundisha hata mwezi hujafika, tayari unaanza kuparamia watu sio wajua. Yaani wewe si ndio tunakuelekeza maisha yeye, maisha ya kweli nini, tikeli, skifani nini. Wewe bado hujakomaa unaanza kukabakaba watu askari wangu. Wewe mbona kuisha mapema?
Kwa nini simesema mimi nimalizane naye yoyote anayopita mbele yule mimi nimalizane naye fresh tunaye aliingia kwenye anga zangu mimi nifanyeje sasa? Si mmenifundisha wenyewe, mmeniambia kila mtu atopita kwenye anga zangu mimi ni baruzi. Ndio ile baruza baruza baruza. Oh, mimi si ndio nikabaruza mwanangu, nikajikuta kidali kilichonikuta.
Au sio? Wewe shukuru umemkuta yule pale kashaokoka sasa hivi anatembea na Biblia. Wewe kuna maskifani hawaelewi anatembea na baby whale askari wangu au vipi? Takulegeza.
Ah, vibaya hivyo. Useme hivyo mwanangu. Si unajua mimi mwenyewe ile 47 hapa hatuchekeshi wala nini.
Poa vipi malume, mbona maskani kama hivi kuna noma?
Da, nimetoka maskani mwanangu, uliponielekeza siku ile nimetoka kuchukua dawa. Hapa nyewe naingia zangu kilingeni nini nikafumuke ili ndonga likae sawa. Si unajua tena kazi zetu.
Du, sasa mambo ya majini na ndumu wapi na wapi ndugu yangu?
Hapana, sio kama hujui mimi mganga mwanangu, mimi sio mganga. Sema nini? Mazingira nikaenda kuvuta ile na kuwaga nikolesi sana. Alafu nawapagawisha mixer mara jini Subiani, mixer jini la Kipemba, mixer jini la Kimasai, ugaigai tu mwanangu. Lakini mwishoni wa siku watu ndo wanaamini wewe ndo mganga. Alafu isitoshe uko TikTok followers kibao mwanangu, gift nini watoto wanatuma kibao na wateja kabisa wa online mwanangu. Uogopi? Oa Kidali, kazi yangu ulimaliza?
Ndio, mbona nimeshakamilisha tayari.
Ulihakikisha kabisa amegeuka nyuma?
Kazi nimeifanya vizuri na nimehakikisha kabisa amegeuka nyuma.
Asa baridi. Mimi napenda vipengele kama hivyo. Njoo kilingeni baadaye uje kuchukua mazingira yako au vipi?
Sawa.
Sasa Kipanya, asa nyie msikae kizembe. Njooni pale kilingeni niwatengenezee dawa, mkienda kuiba amuonekani. Tilitala hivi.
Wewe nini mwanetu wewe? Mishe zako zenyewe ndio hivyo za ujanja ujanja. Wewe una uganga wowote. Kwa hiyo unataka kutuita sisi tuje kilingeni kwako uje kutupa majani ya mchicha. Sisi tuingie maskani, tuingie mtaani tukaruke, tukaruke, tuishe tufe. Au vipi? Kwa hiyo unataka kutoa kafara askari wangu. Wewe nini mbona unarusha haya askari?
Kama mtaki basi, lakini uganga imani naweza nikakuponya. Haya bwana.
Lakini mimi nilikuwa naona uachane naye tu, kwa sababu sio kila mtu anayekufanyia ubaya lazima umlipizie.
Mama mtu unasemaje? Tunamwachaje mtu ambaye ameleta dharau? Unajua kwanza mimi niko mtaa wa eneo lote hili, watu wananikodoa unajua. Alafu huyu mtoto mdogo anapokuja kuleta dharau katika eneo hili ujue, wewe mimi siwezi kukubaliana na hiyo michongo nikwambie. Sawa. Mimi nataka nimuonyeshe kidogo tu. Kidogo tu kwamba mimi ndo Ting Sing Sagwai Manenga Exaba ama apatizanska ama kuntezika haya. Wewe mimi sichekeshagi ujue. Sichekeshagi kabisa. Huyu mtoto kazingua. Inakuwaje na kuteka wewe mama mtu?
Alafu wauni wote mtaani hapa wanakodoa, uone kama dharau. Wewe eti demu wa Gozi katekwa, demu wa Gozi katekwa, au kama rafiki yangu. Mimi nataka nimuonyeshe mitindo kidogo. Si unajua zile. Yes anaita dharau. Yes anajikuta yeye kontawa, anaweza akavuruga mitaa. Oya wewe angeuliza kwanza huko kote huko. Mitaa mapangasha, mitaa kauli moja wabishkufa kina nani angeambiwa. Unajua hizi pigo mimi nilishaziacha kitambo sana, nikaamua kuishi maisha ya kweli. Na ndio maana sasa hivi wauni wote wamepoa, hakuna masuala ya kupigana mapanga, hakuna masuala ya kutiana bisibisi. Si unaelewa? Watu wameamua kuishi maisha ya kweli, lakini kuna watu wanakuja kuvuruga ndonga za watu. Sasa mimi nataka nimuonyeshe tu. Si unaelewa? Mimi mwenyewe sijapenda ni mambo, sijapenda kabisa hizo pigo.
Lakini Gozi, mimi hofu yangu ni kwamba sihitaji kukuona unaingia kwenye matatizo. Mwisho wa siku ukamatwe upelekwe polisi. Haya, wewe mwenyewe unajua nimetoka nyumbani kwa kutoroka. Mamangu hapendi kabisa kuniona mimi niko hapa. Mimi nimelazimisha kuja kuishi na wewe kwa sababu nakupenda. Sasa unavyotaka kuanza kufanya vurugu zako hizo, haya ikatokea umempiga mtu, umemfanya kitu kibaya, umekamatwa, umepelekwa jela. Wewe unategemea mimi nitaishi vipi? Na wakati unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi nafikiri ungepambana kujua hatima ya penzi letu inakuwaje. Wewe mwenyewe unaona mama kashaanza kuja hapa kunitafuta. Unafikiri ataishia hapo? Na bado atakuja tena. Kwa mimi njia nayoona ya kumwepuka ni bora tuame hapa.
Wewe usiwaze mamto. Si unaelewa? Usiwaze kuhusu hilo. Unajua vita ni vita. Sawa. Ye kama aliamua kwamba kukataa ili swala mimi na wewe tusiwe pamoja, hataweza kukubaliana na sisi kivyovyote vile. Hata kama ikatokea tumehama hapa, ataendelea kutufuatilia tu kwa sababu still yule ni mama yako. Si unaelewa? Bado yule ni familia, kwa hiyo huwezi kumkimbia, huwezi kuikimbia damu yako. Cha msingi sisi tunatakiwa tuangalie hili swala tunalimaliza vipi kwa amani. Na kama hata kama itashindikana kwa amani, basi tutaangalia tunalimaliza vipi mpaka tuone mwisho wake, lakini sio kukimbia. Tutakimbia mpaka lini? Tumekimbia leo, kesho wewe umepata matatizo. Mwisho wa siku mimi natakiwa nikubebe tena nikurudishe kwa bi mkubwa pale. Au limekukuta changamoto yoyote, ni lazima mimi nikubebe nikurudishe pale, kwa sababu yule ni mama yako. Kwa hiyo hii hali hatuwezi kuikimbia. Sikiza mamto, nikupangilie ndonga. Mimi mwenyewe hilo swala nimelikodoa kitambo tu, kwamba ingewezekana hata tungepanga mipango hiyo ya kutimua hapa nini ile tuame kabisa, lakini nimeona sio kweli. Haya mambo inabidi tuyakabili hapa hapa. Kwa hiyo usiogope. Na kuhusiana na huyu mtoto huyu pia usiogope. Si mbona jela tushatimba mara kibao alafu tumetoka. Ila huyu mtoto anataka kunikoroga ndonye, unajua. Na ndio maana mimi nimemind. Kwa hiyo mimi nataka nimuonyeshe kidogo tu kwamba sisi ni nani au mimi ni nani. Kwa sababu yeye si anifahamu. Nataka nimuelekeze tu vitu vidogo. Sio kwamba labda ndo itakuwa ile kuua kama unavyofikiria wewe. Wala alitokulikuta baya lolote mama. Kwa hiyo wewe usiwaze wala nini. Mimi namalizana naye kiuni kisela. Tuachane nayo. Vipi kuhusiana na masuala ya masosi? Umerekebisha tayari au vipi?
Ngoja nikakiangalia kama kishaiva. Nakuja.
Nakuaminia.
Shoga yangu, wewe umeniambia umeachana na Kipanya. Haya, imekuwaje umeenda kukutana naye?
Shoga yangu, huwezi amini, kajirudi. Mimi mwenyewe shoga yangu nilikuwa siamini. Kanibembeleza, kanibembeleza. Mwisho wa siku kanipiga na kibundo cha 50,000. Si unajua shoga yako tena mimi nilivyokuwa siwezi kubisha mbele ya hela. Nibishe mie nani?
We.
Ila aliponiboa sehemu moja tu. Leo nilikuwa kwake. Maana nasikia mlango unagongwa. Kipanya anatoka kufungua, nasikia mizozo. Huyu anafosi kuingia ndani, Kipanya anagoma. Huyu anafosi kuingia ndani, Kipanya anagoma. Ile natoka nakutana na kidemu cha mtaa kati hapo, wanakita sijui Mwajuma mkomavu. Yaani shoga yangu, kilichotokea hapo moto. Yaani niliuwasha moto. Kama unavyonijua shoga yako sijapoa. Yaani ninavyokuambia nimemchamba, yani nimembakisha macho tu.
Ah, mimi sitaki.
Wewe tena ninavyokujua unaga shombovu shoga yangu. Yaani moto tu.
Ila nakwambiaje shoga yangu, huyu Mwajuma mkomavu vita amenunua. Kila ninapomuona adui yangu sitomwacha salama.
Wewe tena angalia usije ukauponza ukabondwa ukadhalilika. Mimi nipo hapa.
Nani abondo shoga yangu? Labda sio mimi kidogo mambo. Huu ni wembamba wa leli treni inapita. Nitampiga ngumi mpaka nimtoe meno.
Ila nakuaminia shoga yangu, ukiamua lako haushindi na kitu wewe.
Halo.
Wewe vipi? Wewe si ulikuwa umejinunisha mix anakuja mtaani kwangu nini kuchambana, unataka kupigana? Ah, kitu gani unataka kuongea na mimi?
Yaani Kipanya, unajua mimi nakushangaa sana. Kwanza cha kwanza wewe ndo mimi umenikosea. Kwa hiyo nilizani kwamba wewe utanifuata mimi kuniomba msamaha, badala yake unakuja kunitolea mimi maneno ya shombo, si ndio? Mimi hayo mambo sijui ya mademu zako, sijui akina nani, wala sio kitu ambacho mimi nataka tukijadili hapa. Nilichokifuata mimi hapa, ninahitaji pesa yangu ili nikagombolee simu kule Kipanya. Mimi simu yangu ina mambo mengi Kipanya.
Sasa wewe kuhusu simu tushaongea au unataka nini tena? Wewe si nikwambia nitakutafutia simu au sio wewe? Wewe nishaongea vizuri na wewe, wewe tulia, mimi simu yako nitakutafutia, nitakuibia simu huko nitakuletea. Na kama kuhusu laini, nikwambia utalinyuu, alafu simu nitakupa. Sasa nini sasa unaanza kuleta noma tena?
Tatizo lako wewe unaniambia mimi habari za simu za wizi. Mimi alokuambia na shida simu za wizi ni nani? Mimi nataka pesa yangu ili nikagombolee simu yangu. Sina shida ya simu za wizi Kipanya. Nielewe basi.
Mimi naona leo umekuja kishari au vipi? Yaani kila anachokuelekeza wewe hutaki, mimi kisa naanza kunikolomea. Mimi nishakuelekeza kuhusu simu nitakufusia, nitakupa. Lakini bado wewe mbishi. Wewe unachotaka sasa hivi ushari au vipi? Kwa hiyo unachomaanisha mimi nikutafutie lako nikupe. Mapenzi mimi na yeye yameisha sasa. Si ndio hivyo? Yaani wewe hutaki sasa hivi mimi nianze kula hela zako nini? Wewe unachotaka mimi nikutafutie lako nikupe. Eh?
Mwajuma mkomavu, tulia kama moja, uniambii chochote. Ulijikuta mtoto wa mjini eh? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiujua huu, wenzio ujua ule. Hapa nataka hela yangu. Yaani leo ndo nimekuja kugundua kumbe hii ilikuwa ni mission eh? Ilikuwa ni mission. Yaani mkajifanya ni kumbe ni jambazi, wametuvamia sijui na nini. Kumbe ilikuwa ni movie. Mlikuwa mnatuigizia. Sasa leo ndo nimeujua ukweli. Ninachokitaka ni hela yangu.
Oa mjomba vipi? Mbona unakuja hapa uelewi watu unaanza kubwatabwata mix tarabu kibao. Wewe nani kwanza? Oa Chioma, vipi unamjua au?
Wewe usinikolomee, sawa eh? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini tena, yani downtown kitambo. Uniambii chochote. Wewe si ndo katika mmoja wapo katika wale watu watatu wale. Na wewe si ndo mmoja wapo. Sasa mimi uniambii chochote na mimi yani leo naishi na wewe. Yaani mimi niko kitambo hapa town kabla hata Batazari. Ni vitoto vya 2000. Mimi naona kama wanafunzi wa baobabu tu. Yaani mimi nimeanza kuangalia movie za Van Damme Marasta kitambo. Yaani nyinyi hamniambii chochote watoto wa 2000. Yaani hapa leo nisipopata hela yangu, yaani ugomvi ingili mtu yoyote. Yaani leo hapa patachimbika nakwambia. Ha.
Vipi Msteam? Mbona mapangasha mwanangu unakuja kupiga piga kelele nini tarabu kibao? Kuna nini kinaendelea hapa?
Ah, amani tu, hamna chochote kinachoendelea, stories hapa na pale.
Kipanya, kuna nini kinaendelea? Mbona filimbi kibao huku mtaani?
Da, oa malume sikia wangu. Mjomba mimi simuelewi unajua. Yaani nimekuja hapa kupiga sisi na stori zetu, anaanza kuimba tarabu nini, eti mix anaanza kudai hela, eti anataka hela, yani atudai sisi hela msela.
Ah, baridi tu mbona pambe chelewa chelewa fresh wewe unataka hela ile baridi. Wa Kipanya, ile bebioli ya mgando si ipo geto.
Oa yapo ya kutosha.
Mambo ya mafuta tena? Eh, wewe unataka hela? Ah, bwana mambo. Sema ile fresh kisela, wewe size yangu mbulu lako kabisa fresh, twenzetu nikakuzingatie mokoto. Ah, hebu. Wa Kipanya. Siku zingine hao watoto mwanangu akija mtaani na wakanda watakuja kuleta dharau. Sicheke cheke nao.
Karibu sana mwanangu.
Asante shangazi.
Vipi huko umewachaje?
Kiukweli tunashukuru Mungu kabisa, huko wote wazima.
Mbali na wewe kuja mwanangu kutafuta kazi, Lakini mimi pia nina jambo langu. Na jambo lenyewe nategemea mwanangu wewe ndo utanisaidia.
Sasa shangazi, kama unavyoona mimi mwenyewe nimetoka Morogoro huko ndani, nimekuja mjini kuja kutafuta kazi ili niweze kupata pesa niwasaidie ndugu zangu ikiwemo na wewe pia shangazi yangu. Sasa unavyoniambia nikusaidie, mimi na kitu gani cha kukusaidia shangazi?
Jambo lenyewe mwanangu wala halihusu hata hela. Ni huyo dada yako Vai. Ameingia kwenye mahusiano ambayo mimi siyataki kabisa. Sasa wewe ndio nataka unisaidie kuua au mahusiano yao. Nakumbuka wewe unampenda sana Vai. Japokuwa mimi nilikuwa sitaki mtoto wa mjomba na washangazi waoane. Lakini kwa sababu ya hili swala mimi niko lazi. Mwanangu, pambania penzi lako umuoe.
Uko serious shangazi na unachokisema?
Wewe unajua mimi natania hapa. Mimi niko serious. Ndio maana sijataka kusubiria kesho wala kesho kutwa. Leo leo ulivyofika nimeamua kukuambia kwa sababu hili swala liko serious.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nitahakikisha katika hilo swala lako ninalifanyia kazi. Sasa huyo Vai mwenyewe yuko wapi?
Kwa kuwa wewe ndio umefika, relax, pumzika. Baada ya hapo nitakuonesha dada yako alipo.
Limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, wala nataka nimuone yeye tu na nipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu moyo. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, mbona linaleta tafarani, yani mpaka hatuelewani.